Mm.
Akaamua pia kuchukua baadhi ya mapuli kufusha pale kwenye makaburi. Umeona bwana, ili akayachomeka.
Akayawasha akachomeka.
Umeona, ili shughuli kama hivyo vibwengo vipambane na uomoshi mkali wa marijuana.
Yeah. Mm.
Umeona bwana, kilichotokea pale, mwamba sasa akachukua, umeona bwana, sululu lake kuanza kuchimbua.
Mm. Mm. Mm.
Basi alipiga sululu la kwanza, akapiga sululu la pili, sululu la tatu, mwana akaanza kusinzia.
Mm.
Yani kaanza kudebweda, yani umeona, yani usingizi mzito.
Usingizi.
Yule mwana akaanza kusinzia kwenye lile kaburi la kwanza tu, na sululu la kwanza, sululu la pili, la tatu, mwana akaanza kusinzia.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kusinzia, mwana akarudi mdogo mdogo, akakaa chini ya kaburi, mwana akapinza kupiga nani usingizi.
Mm.
Hiyo ilikuwa saa 4 asubuhi.
Mm.
Mwana saa 11 kasoro ndo anakuja kuzinduka tena, anastuliwa na wafanya usafi, yani wafanyakazi wa mle ambao katika yale maeneo ya kota ambao wanafanya usafi, umeona bwana, wa mazingira, kwa sababu zile kota ni za hoteli kubwa ambayo wafanyakazi wanalala mle na makabila kutoka sehemu mbali, wa Wahindi, Waarabu na mara ni mameneja nini ambao wanafanya kazi ndo wanalala pale.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa umeona bwana, kilichotokea kwamba yule mwana alikata moto na kaanza kupiga usingizi, akaja kuamshwa na wafanyakazi wanaofanya usafi, kaka, mbona umelala hapo?
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, alafu hii mida ambao watu ndo tunatoka, mwana ndo anastuka. Alivyostuka akukumbuka bangi zilizobaki, akukumbuka vifaa vyake vya kazi. Ule mwana tu alikuwa lasi, akakumbuka kofia lake na akachomoka nje, na vile vyombo hakuja kuchukua tena pale ndani.
Akaviacha.
Umeona, akaviacha pale pale. Ina maana yale makaburi sio ya kawaida, ambao hata sisi wenyewe ambao tulikuwa tunafanya ulinzi pale, ikifika usiku tulikuwa tunaona mambo mengi ambayo yanafanyika pale.
Ah. Mm. Mm.
Umeona sometime umeona vivuli vya ajabu, unaviona mtu mrefu ukisogea karibu kapotea.
Mm.
Kwa hiyo ile nyumba inawezekana kwamba miongoni mwa labda kulikuwa na makaburi yao ya zamani, au kuna mtu alizulumiwa, kwa hiyo mizimu yake imekasirika kwamba bado ina nani mle, au sometime pia inakuwa inatokea kwamba mtu anaweka kinga za nyumba, alafu zile kinga zinakuja kubadilika, zinakuja kuwa wadudu ambao baadaye sasa wanakosa mahitaji maalumu na wao wanakuja kutafuta damu.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa baada ya kuwa umetoka porini kule ukarudi nyumbani, uliniambia kuna maisha mengine yaliendelea, kwa sababu kuna vitu bado hujatuambia hapa, kwenye madawa, kwenye ulinzi, sijui kuna nini, na kote pia kulikuwa kuna changamoto kubwa, matukio ambayo huwezi kuyasahau, mikasa.
Yeah. Ndio.
Nini kilifuata baada ya kuwa umerudi?
Baada niliporudi, kama kawaida maisha yaliendelea.
Mm. Mm.
Umeona sasa na miaka tena yasogea sogea,
Yeah.
nikaona mimi mwanamume sikai, siwezi kukaa bure.
Mm.
Ushaona bwana, lazima niangalie njia gani naweza nikapata riziki.
Mhm. Yeah.
Ushaona, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Sasa
Mm.
kuna mwanangu
Mm.
anaitwa Robert,
Yeah.
akanambia, bwana, kuna kampuni ya ulinzi inahitaji vijana.
Yeah.
Umeona bwana, nikamwambia sasa si mpaka kuna mambo ya mafunzo. Akasema hao wenyewe mafunzo pia wanatoa.
Mm.
Umeshaona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo vitu vyote vile na mimi nikiangalia kwamba sina uwezo wa kutumia nani vizuri.
Yeah.
Kama kutakuwa wewe ukinikabidhi kirungu, ukinikabidhi mshale, ukinikabidhi ile, umeona manati ya mzungu, mimi naweza kuyatumia.
Mm. Mm. Yeah.
Basi tukatafuta barua za wadhamini. Baada ya kutafuta barua za wadhamini, moja kwa moja sisi tukapata wadhamini.
Mm.
Umeona bwana, tukaenda kupiga passport size, sisi tukapeleka maombi ya tunahitaji sisi kazi ya ulinzi.
Mm. Yeah. Mm.
Bahati nzuri fresh, si ndio watu walikuwa wanahitajika bwana, tukapata kazi ya ulinzi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Nikaingia mzigoni kama kawaida.
Mm.
Sasa wakati tumeshaanza mambo ya ulinzi, unajua yani ile kampuni kuna sehemu mbalimbali ambao watu wanafanya ule ulinzi.
Mm. Yeah.
Kuna majumba binafsi,
Mhm.
Kuna sehemu za viwanda, kuna mahoteli, umeona bwana.
Mm.
Sisi moja kwa moja tukapelekwa katika nyumba binafsi
Kufanyia ulinzi.
kufanyia ulinzi, na maana mshua mmoja tunamlinda.
Okay.
Ushaona bwana, mshua ni mwanamke.
Eh.
Sasa siku hiyo ilikuwa tumeingia lindoni freshi, umeona bwana, usiku ule. Sasa ilivyofika kwenye saa 11 alfajiri, yule mshua akawa anatoka sasa.
Asubuhi hiyo.
Mimi nimetake position sehemu ambazo mimi bwana nimeshika silaha
Mm.
kwa ajili ya kudumisha ulinzi. Sasa sisi ni watu ambao haitakiwi, umeona bwana, kwamba tuonekane.
Mm.
Yaani wewe kama unashika silaha, umeona bwana, katika masuala ya ulinzi wewe inatakiwa ujifiche, sababu anayekuja moja kwa moja, cha kwanza kabisa analenga wewe, kwamba pale tunataka kuvamia, kuna walinzi wangapi?
Mm. Mwenye silaha. Mm.
Hao walinzi wanatumia silaha gani?
Mm.
Umeona, lazima hilo walitambue.
Mhm.
Ina maana wahalifu wote wanapoingia sehemu tayari lile eneo sio tu kwamba wanakurupuka. Ndio maana wakifika pale wana muda mchache wanaohitaji kufanya jambo lao, na usije ukawazingua, kwa maana wanajua wanachokifanya ni nini, wana uhakika.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa wewe mwenye silaha usije ukaonekana kiwepesi, kwa sababu wewe ndiye lengo.
Sawa sawa. Mtu wa kwanza ni wewe.
Mtu wa kwanza ni wewe. Na maana kama wanakuja wale kuingia sehemu, lazima waangalie wewe umekaa sehemu gani, na kama hawajakuona ina maana hawatofanya jambo lao, kwa sababu atamwambia mchora ramani, umezingua, ulisema wako wanne, mbona tumewaona watatu, mmoja yuko wapi?
Mm. Ah, okay. Yeah. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo kitu kama hicho. Basi mimi nimekuwa sehemu ambao yenye usalama, ambao mimi natakiwa adui nianze kumuona mimi, sio aanze kuniona yeye.
Mhm. Mm.
Ushaona, mwana yeye yuko getini.
Mm. Yeah.
Alafu kipindi hicho sasa ikifika mida hiyo mbwa, maana mle kuna mbwa, umeona bwana, mwana yeye huwa ndo anawarudisha wale mbwa, ushaona bwana, kama kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa huyo mwanangu huyo tuloingia wote huyo, yeye amepangiwa eneo lingine, ila hapo kuna mwana mwingine ambao mimi ndo nimepangiwa.
Mm.
Unajua mnaweza mkawa marafiki ila msipate bahati ya kukaa sehemu moja.
Yeah.
Umeona bwana, unakuta wewe unapangiwa tu, wewe na huyu utakuwa sehemu fulani, wewe na huyu sehemu fulani.
Mm.
Basi saa 11 alfajiri, au sio?
Mm.
Mwana mbwa wale kashawarudisha bandani,
Yeah.
mama yule kamfungulia katoka.
Mm.
Baada ya dakika kadhaa mama anarudi
Anarudi ndani.
ndani, lakini zishapita dakika kadhaa.
Mm. Mm.
Lakini urudiji wa mama,
Mm.
yani mwana alivyosikia zile honi, umeona bwana, sasa ndo kuna karibia tesa kupambazuka kabisa ile saa 11 kunaanza kupambazuka.
Mm. Yeah. Mama akarudi anapiga honi nyingi.
Mama amerudi anapiga honi,
Mm.
mwana akahisi kuna jambo.
Unaposema mwana, mara nyingi sana unakuwa unaitumia mlinzi mwenzio.
Huyo ni mlinzi mwenzangu.
Hapa ametumika kama mlinzi mwenzio, lakini sehemu zingine ukitumia mwana, maana ni rafiki au jamaa tu ambaye yupo hapo unamzungumzia.
Sasa mimi kwa vile tuko pamoja kazini ndo kama nachukulia hivyo, lakini yule ni mlinzi mwenzangu, amehisi jambo.
Eh. Mhm.
Alipofungua geti, alipomwangalia mama, akaona kama mama hayuko katika hali ya kawaida.
Mm. Mm. Yeah.
Moja kwa moja mwamba akamalizia geti, mama yule akaingia.
Mm. Mm.
Kumbe mama alipotoka mbele akaenda kufanyiwa ambushi.
Mm. Ah, okay.
Watu, yani tunazungumzia majambazi, ile gari wameiteka,
Yeah. Mm.
wanarudi na bi mkubwa
Kumbe na wenyewe wako ndani, ila nyewe mjawaona.
wako ndani. Mwamba yeye hajawaona hao, bali alimuona mama hayuko katika hali ya kawaida.
Eh. Ya kawaida. Mm. Mhm.
Moja kwa moja mwamba akafungua geti, mama akapita.
Mm.
Lakini alivyopita tu mwamba ndo akashuhudia kwamba mle ndani sio mama peke yake, na kuna hali ambayo Sio nzuri.
Mm. Mm.
Mwamba moja kwa moja akatoka mbio sana kwenda kuwahi kwenye banda la mbwa.
Eh.
Basi ile mwamba anashika komeo tu.
Eh.
Alichezea karibuni risasi tatu hapo hapo kabla hata hajawafungulia mbwa.
Alipigwa risasi.
Alipigwa risasi za mgongo hapo hapo yani.
Eh.
Na mwana akafa pale pale ameshika komeo, hata wale mbwa hawajatoka.
Okay.
Mwamba akafa.
Akafa. Sasa lakini pale, lakini asingetakiwa kufanya vile.
Sasa
Kwa sababu hata kama wangewafungua mbwa, mbwa pia wangeweza kupigwa risasi. Si ndio? Au imekaa vipi?
yani ishu kwamba mbwa ni miongoni nao mwa ulinzi.
Eh.
Yawezekana kwamba wangesaidia katika jambo fulani. Umeona? Na yeye kwa vile hakuwa na silaha pale, ina maana moja kwa moja akaona kwa haraka lazima wae. Umeona? Alafu mimi niko upande mwingine sina taarifa.
Huna taarifa.
Umeona bwana? Mimi nakuja kusikia tu risasi.
Eh.
Umeona bwana? Mimi inabidi le ni take cover kwanza, kwa sababu milio ya risasi zile tofauti na ile bunduki nilokuwa nayo mimi. Mimi na shotgun ya kuvunja ile.
Eh.
Umeona bwana, risasi mzinga zile gololi za ndege.
Eh. Eh.
Wana wameingia pale wana bunduki ambazo kwa haraka haraka mimi zinazitambua bunduki, lakini zilinichanganya sababu mitutu ya zile bunduki zao imekatwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo inapoteza mlengo kwamba hii uwezo ukajua kwamba hii ni bunduki fulani, kwa sababu tayari ile alama inayokufanya wewe ujue hiyo ni silaha fulani wameiondoa.
Eh.
Ushaona bwana? Mimi inabidi nibanishe. Umeona bwana, nimetulia na sikutaka shobo kwa sababu sikujua wangapi walioingia na wana silaha wangapi.
Eh.
Kwa hiyo mimi inabidi nimebanisha. Nilichokifanya mimi ni kufanya mawasiliano. Umeona bwana, ili nipate nini? Nguvu. Mwana akawa pale pale kakata moto.
Eh.
Wakaja watu ambao yani kampuni na maana sasa moja kwa moja mimi lazima nimempigia kiongozi, yani supervisor wetu.
Wewe uliwasiliana na nini? Ulisema
Unaona bwana, moja kwa moja supervisor, ina maana pale wamekuja watu wa patrol zile ambazo nani wanakuwa wako doria katika masuala ya ulinzi usiku.
Eh.
Kufika pale umeona bwana, ikaja pia na ile kampuni ni kubwa, ina gari hizi za wagonjwa hizi ambulance. Wakamchukua mwana, lakini mwana alikuwa kashakata moto. Ushaona bwana eh? Basi mimi nikaama. Umeona bwana, na lile lindo mimi nikamwambia bwana, jamaa bwana, hili lindo mimi silitaki.
Kwa nini hukuweza nawe baada ya kusikia risasi nawe kufanya mashambulizi?
Sikutaka kuleta shobo kwa sababu jamaa walioingia ni watu wa kazi, afu bunduki nilokuwa nayo yani ya kiurembo. Umeona bwana?
Sasa wewe umeleta pale ulinzi, ulinde lakini uokoe.
Sasa unajua ulinzi siku zote ina maana kama wewe utavamiwa lazima utumie akili mbili. Umeona bwana? Ukijifanya wewe kimbele mbele, ina maana unatoka sadaka nawe. Mwana kashagongwa, alafu kashagongwa kama risasi tatu dabo dabo. Umeona bwana? Silaha yenyewe siitambui. Unaona, kwa sababu mimi sio kama nazitambua sana silaha. Umeona, nimesikia pale milio ya ajabu, sio zile silaha ambazo mimi nazijua za kawaida tu hizi Maka 4 Maka 3. Umeona shoti gani, umeona SMG inajulikana, lakini ule mzigo sijaujua, alafu sijajua walioingia ni wangapi. Kwa hiyo lazima mimi moja kwa moja ulinzi wa kwanza mimi niombe msaada, sio tu nichomoke niona mimi kama chambo. Umeona, mwisho wa siku mimi leta kwa kama mende, yani miguu juu. Umeona, hakuna kinachofanyika. Mimi pale kilichotakiwa nifanye kuomba msaada.
Kwa hiyo kupiga risasi hata moja.
Sikupiga risasi hata moja kwa sababu sikutaka kuleta shobo. Umeona bwana?
Maelezo haya ambayo unatuambia hapa, ukimwambia yule mwajiri wako mama yule, yangekuwa sawa au?
Hayo sio sawa hayo. Ila mimi sawa ilitakiwa kupiga, lakini napiga vipi?
Sawa sawa, ingetakiwa kuwa nini?
Napiga juu au?
Si unalenga kule kule waliko.
Umeona? Nilenge kule risasi yenyewe za ndege zile ikichomoka moja mpaka kuweka nyingine mbinde.
Eh.
Umeona bwana? Sasa unafikiri kitachotokea nini? Si nitakuwepo na mimi miongoni kama wa mbwa tu wale.
Eh.
Umeona? Ile bunduki si kwamba ni bunduki ambayo ina uwezo wa kujimili. Jamaa amekuja na silaha za kazi kazi.
Eh.
Umeona bwana eh? Ina maana mimi pale nilichokifanya kwamba kuangalia nini? Kwamba haya maisha bwana. Ushaona bwana? Yaani nisiwe kama, yaani mimi na itikadi kama Masai, bora aliwe na simba kuliko kufa na maji.
Eh.
Yaani kuliwa na samaki.
Eh.
Umeona, hizo ni dharau na aibu kwa Morani.
Ushaona bwana? Mimi nikaona mimi nisha survive sehemu kibao huko, nije kufa kizembe hapa, mimi nikachuna sehemu mwanangu.
Eh.
Sikutaka kujitokeza wala nini, mimi nikapiga simu, msaada ukafika, wakamchukua mwana anampeleka hospitali.
Mm.
Umeona bwana, kwenda kuangalia, lakini mwana yule alikuwa kashakata moto.
Msaada ulikuja muda gani? Ulichelewa au uliwahi?
Msaada ulikuja kama nusu saa, kwa sababu hilo eneo na katika kikambi chetu, yani tuseme kwamba kituo chetu kimoja hapo sio mbali.
Mm. Eh.
Umeona? Kwa sababu ile kampuni ilikuwa na vituo vituo, ina maana sio mbali na hapo lilipotokea tukio.
Eh. Mm. Eh.
Ushaona bwana, mimi nikaomba pale pia nihamishwe, umeona bwana, eh? Kwa sababu lile lindo sasa kwangu limekuwa kama nani. Kweli jamaa wakakubali mimi kunihamisha, wakanipeleka sehemu nyingine.
Mm.
Umeona bwana, hiyo sehemu ambayo niliyopelekwa sasa nikakutanishwa na mwana mwingine ambaye yule mwana naye katika zile kazi ana ugeni nazo, yani yeye hana mafunzo,
Mm.
umeona bwana, ya kutosha, yani ana ile ujanja ujanja
Kabla hujaenda huko, wakati yule mama ulivyokuwa umekaa pale, umetoa taarifa, wale jamaa wakati wanatoka uliwaona, yaani ulibahatika kujua kinachoendelea?
Yule mama ina maana wale kumteka kwao walikuwa wanahitaji pesa, umeona, ina maana walichokifata wao ni pesa.
Mhm. Mm.
Wehe, yule mama si kwamba labda mle kuna vitu vingine amechukua, yule mama anajihusisha na masuala ya biashara biashara, umeona.
Mm. Eh.
Ina maana kumteka kwao, inawezekana yule mama kuna mtu alicholesha dili, ina maana siku ya jana yake kuna alienda labda kuchukua mzigo benki akawa nao nyumbani, ushaona bwana.
Akawa nao nyumbani. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wamekuja pale wana uhakika, kwa hiyo wamemteka ule kwamba waende wakachukua pesa.
Kwani jambazi hawezi kubahatisha, lazima aje na uhakika.
Jambazi hawezi kubahatisha, sababu anaifanya kazi kiprofessional.
Eh.
Yule sio kibaka ambao anamtia mtu roba roba afu mfukoni anamkuta na vitu vya kipumbavu, unamkuta mtu ana ndizi ana pilipili, kumbe alikuwa anaenda kwenye shughuli. Umeona bwana, afu na mkaba.
Eh.
Umeona bwana, yani yeye ndo huwa anabahatisha, lakini jambazi, unapozungumzia jambazi ni professional.
Eh.
Umeona bwana, eh?
Yeah.
Alafu unapomzungumzia jambazi unamzungumzia mtu mwenye mafunzo.
Mm.
Umeona eh? Katika nchi za wenzetu raia, yani nazungumzia kwa mfano kama South Africa tu hapo, umeona raia wanajua kuitumia silaha vizuri, lakini katika nchi zetu hizi ukiona mtu anajua kuitumia silaha vizuri, ina maana huyo ni mtu ambaye amepitia mafunzo maalum.
Mm. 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 Aha. Eh. Maalum. Mm.
Ina maana katika nchi zetu hizi unaweza ukatoka sehemu mpaka sehemu usije ukakutana na mtu yeyote ambaye anamiliki risasi nani silaha.
Mm. Lakini ni nzuri hiyo, kwa sababu watu wengi hawatumia, hawajui kutumia.
Hawajui kutumia sababu si nchi za amani.
Na sisi ndo tunasema ndo nzuri wasijue kutumia, kwa sababu wakiwa wengi wanajua sitakuwa shida.
Umeona bwana, ehe. Umeona sasa sometime naye inasaidia wewe kujinanii. Sasa wewe unapewa bastola unafikiri umepewa koni bwana.
Mm.
Yaani umepewa bastola unaiona kama vile koni, ina maana hujui hata kuishika unaishika vipi. Ina maana hilo ni tatizo. Kwa sababu
Ah, sio tatizo, sababu mpaka kupewa bastola au kumiliki bastola sio na sababu, na sababu huwezi kupewa hivi hivi, lazima utapewa mafunzo.
ndio
Kwa hata kama pengine uko vizuri, ya uchumi wako uko vizuri na kuruhusu sasa kuwa na kumiliki silaha kisheria, kwa nini wanakupa hivi hivi? Si wanakufundisha au?
yaani kwanza katika taifa letu sisi, au sio?
Mm.
Ina maana mpaka upate silaha inatakiwa upitie sehemu maalum ambazo umeona sisi hatuna maduka ya kuuza ya gun shop kama vile unavyoona nchi nyingine ambazo unafika tu dukani kwamba unataka silaha.
Eh.
Umeona sisi hapa katika nchi zetu, ina maana maduka yako chini ya serikali ambao wao wenyewe ndio wanayamiliki, lakini nchi zetu za wenzetu, umeona bwana, ina maana serikali imeruhusu hadi watu binafsi wafanye zile biashara, ila tu wanachukua kibali kutoka katika serikali.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa eh? Anachukua kibali, anafungua duka, anauza silaha.
Eh. Eh.
Lakini katika nchi yetu hiyo ishu hakuna, bali duka linamilikiwa, umeona bwana, na serikali. Na unapoenda pale ili upate nani, kwanza wanaangalia una vigezo ambao unastahili.
Mm.
Kwa nchi za wenzetu aweze akapimwa mtu macho, akili, umeona bwana, unamiliki nini, aulizwi mtu, anaangalia hela, na sometimes kujaribishia unaweza ukamjaribisha yeye mwenyewe muuza.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa. Ina maana wewe haina haja sijui uende sijui ukafundishwa, kwa sababu katika nchi yetu ina maana wewe unaponunua Moja kwa moja watahitaji wewe wakupatie hayo mafunzo na wahakikishe kwamba wewe unastahili, wasije wakampa mtu ambaye sahihi na sio sahihi.
Okay, sawa. Mm.
Umeona? Lakini kwa wenzetu hawaangalii usahihi wako.
Eh.
Wewe umekuja pale ushazinguana huko na mwanamke wako, umeona bwana, kuna sehemu kuna mtu kakuchanganya, wewe unanunua uulizwi wala nini. Umeona bwana? Na sometime unaweza, mara nyingi wanapata athari hata hao wauzaji wenyewe, kwa sababu mtu wa mwisho wa siku wewe unamuuzia silaha tena unaisifia, mtu anataka aone inavyofanya kazi, ndo anaitesti katika mwili wako.
Eh. Walifanikiwa kuchukua fedha kwa huyo mama na hawajamdhuru chochote.
Mama hajamzuru, walifanikiwa kuchukua fedha, mama yule wakamfunga.
Eh. Mm.
Umeona bwana eh? Walichukua pesa karibuni milioni 30.
Eh.
Umeona bwana, wale jamaa wakaishia zao.
Unapokutana na kesi ya namna hiyo, yani majambazi wanakuwa wamekuvamia nyumbani kwako, kwa jinsi ambavyo umetueleza hapa, manake ni kweli kwamba wale lazima watakuwa na taarifa kuhusiana na fedha ambayo uko nayo wewe.
Ndio
Sasa cha kufanya nini? Ujifanye huna au uwape au ubishane nao?
bwana, pale sio ujifanye una kawaida.
Mm.
Anapokuja anajua lengo.
Mm.
Ina maana mara nyingi huwa inatokea
Mm. Mm.
kwamba wewe unapoenda kuchukua pesa, haiwezekana mhudumu mmoja wa hilo eneo ambao ulichukua pesa anashirikiana na watu, umeona bwana, au katika watu ambao wewe unafanya kazi nao, umeona eh?
Mm. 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 Mm.
Wanaweza akawa mmoja wapo snitch ambao wanashirikiana na watu, umeona eh?
Mhm. Ehe. Eh. Eh.
Kwa hiyo wewe mpaka wale wanafika, taarifa wanazo kwamba wewe unayo pesa sehemu ile, kama ni ofisi, kama ni nyumba, kama ni sehemu ambayo ya biashara yoyote, umeona.
Mm.
Na watakapofika hapo wanajua mpaka idadi ya kiasi ulichonacho.
Mm.
Ina maana usije ukazingua kwamba wanajua kuna milioni 30 alafu ukasema mimi na milioni 10.
Mm.
Hiyo inakuwa sio nzuri. Hata wao wenyewe wanapochukua ule mzigo mbele wanaweza wakaenda kuchenjeana kwamba mzigo tuliambiwa kiasi fulani, mbona sasa kuna hela kiasi fulani, au ushapiga juu kwa juu, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wanakuwa na taarifa kamili, idadi ya hiyo pesa uliokuwa nayo na ipo hapo nyumbani, wana uhakika naye na lini itatoka hapo, umeona bwana eh?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na kingine wanataka kujua kwamba hapo kwako kuna ulinzi gani, na hao walinzi wanatumia silaha gani, wanakaa position zipi.
Yeah. Mm.
Mimi sikaagi kizembe, sitakagi anisome hata ule mwenzangu alikuwa juu nipo sehemu gani.
Yeah.
Umeona, mimi sometime unaweza ukashangaa niko juu ya paa, sometime niko juu ya miti, mle ndani kuna miti kibao. Umeona bwana?
Mm.
Yaani sipendi le kujitongesha lengesha kutokeza tumbo. Umeona wale wakiruka, kama kuna mwanangu mwingine yani alikaa sehemu kachukua pozi akastukia kitofa kwenye kichwa akakata moto hapo hapo. Umeona bwana eh? Yaani kakaa akatulia. Umeona bwana, yuko na kasimu chake, jamaa wale wako kwenye ukuta, walivyomuona tu akasema yuko sehemu hii, wakaachia kitofali.
Yeah.
Umeona bwana eh? Jamaa kikagonga katikati kakata moto.
Mm.
Umeona bwana, waliponyanyuka anakuta tayari kashati wa, umeona kamba, alafu bahati mbaya alikuwa na kilungu.
Yeah.
Umeona, wakamgonga sana nacho kilungu kwenye kichwa na wakamwambia we mpumbavu, umeona unalinda sehemu kama hizi afu unatumia kilungu.
Mm.
Umeona, sasa tunakugonga mwenyewe hichi kilungu ili upate adabu.
Mm.
Wakaingia mle ndani, baba mwenye ile nani, maana wale unajua sometimes unaweza ukawa security ukawa kama chambo.
Mm. Yeah.
Ina maana unakuta jitu lenyewe unalolilinda lishafanya majanga yake, ila likisikia kimewaka huko nje anajua kabisa mimi na save vipi.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa wewe lazima we mwangalifu, unamlinda mtu ambao umfahamu, mwingine mtu wa matukio, au sio?
Mm.
Wewe umewekwa pale kama chambo tu.
Mm.
Umeona bwana. Sasa wewe bwana wakamfunga kamba, gonga sana kichwa mwanangu, kile kama kimekuwa kama blada.
Yeah. Yeah.
Mwana hadi leo ana manundu. Umeona eh? Kakaa Muhimbili karibuni miezi 3.
Okay.
Ushaona bwana.
Mm.
Na alipomaliza hapo hata kazi yenyewe kaipiga chini, karudi kwao Dodoma huko.
Ah.
Umeona bwana, mtu wa Dodoma mwamba. Mle ndani walivyomtia kamba mle ndani, wakaenda wakamkamata beki tatu.
Yeah.
Alafu mtoto wa watu alikuwa bado bikra, wakampasua. Umeona bwana eh?
Mm.
Wakachana pale pale. Ule mtoto unaona atawachukia wanaume maishani mwake kote, kwa sababu mapenzi yenyewe yameanza na mabaya.
Mm. Okay.
Umeona bwana, ina maana pale wale mama wakamfunga, baba yule wakamfunga, Wakatoka na vitu ambavyo virahisi kwa kutoka kanani.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, umeona, lazima wewe uwe makini.
Ah.
Ushaona, na wale wanavyokuja wanajua wanachokifuata.
Kwa hiyo usiwabishie.
Ushaona, usiwabishie. Umeona bwana, sababu wana uhakika afu wanatumia muda.
Mm. Yeah.
Umeona, kwa muda huo kwamba wao wanajua mpaka muda huu sisi tutakuwa tushaondoka eneo hili, hata kama watapita watu wa patrol watakuta sisi tumeshaishia.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Basi mimi nikahamia sehemu nyingine.
Mm.
Kuhamia sehemu nyingine, hiyo sehemu naye na changamoto zake.
Mm.
Ushaona bwana eh?
Yeah.
Ehe, kitu kilichotokea pale,
Mm.
yani ni eneo la karibu sana na bahari.
Bahari.
Ehe, ufukweni.
Ufukweni.
Na maana usiku unapolinda,
Mm. Yeah.
kama kuna siku nikashangaa tu getini kuna bibi.
Yeah. Mm.
Huyo bibi alikaa masaa 4 pale getini, hajaeleweka huyo bibi katokea wapi na anaelekea wapi, ila tu usiku mnene nashangaa kuna bibi getini.
Yeah.
Umeona bwana, bibi yule hajulikani ametokea wapi na anaelekea wapi, lakini baadaye yule bibi aliyayuka.
Wewe kumfuata kumuuliza.
Sikumfuata kumuuliza na wala sikuwa na shobo naye, kwa sababu unapokuwa katika lindo alafu usiku mnene, wewe unatakiwa uwe katika position yako.
Mm. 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 Mm.
Ushaona, sio tu umekiona kitu faster unaleta kielele.
Mm.
Umeona bwana, hata atapoingia adui, wewe haitakiwi ghafla tu upige risasi.
Yeah.
Umeona bwana, kwa sababu yule adui atakapokaa juu ya ukuta, utakapompiga risasi, au sio?
Mm.
Unaona mwanangu, kwamba kama mtu atakuwa yuko juu ya ukuta
Mm. Yeah.
ukaja kumpiga risasi,
Mm.
hapo inaangaliwa yule mtu kama atadondokea ndani.
Mm.
Ushaona bwana, ina maana ataonekana kama kweli alikuwa anakusudia.
Yeah.
Kama atadondokea nje,
Mm.
utaulizwa ulikuwa una hakika gani kama huyu ni mhalifu?
Ah, okay.
Labda ni mtu tu alikuwa anapita nje zake akaamua kuchungulia.
Anachunguliaje jengo la watu sasa?
Unaona, sasa kunakuwa na sheria kwamba kama wewe umempiga amedondokea nje, ni sawasawa na askari kumshambulia mtu mgongoni.
Eh. Mm. Mm.
Ushaona bwana?
Mm.
Au yani kwamba kunakuwa na sheria fulani kwamba unapomshambulia mtu mbele na kumshambulia mgongoni, yani kunaangaliwa kwamba wewe huyu umempiga vipi mgongoni?
Mm. Mm.
Ah, huyu bwana alikuwa anakimbia. Sasa mbona ukupiga mguu?
Yeah.
Umempiga mgongo.
Mm.
Umeona hapo kunakuwa na tatizo. Ushaona bwana?
Mhm.
Na ukimpiga mbele nao pia wanaangalia.
Mm.
Kwaona pale juu ya ukuta mtu anapokimbia, yani anapokaa juu ya ukuta, endapo atapigwa pale na silaha, aiza mshale.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Yeah.
Ehe, ina maana atakapodondokea nje mahojiano yatazidi kwamba huyu jamaa umesema akaingia humu, lakini sasa mbona yuko nje?
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Ila kama atadondokea ndani, ina maana moja kwa moja umeona kuna maelezo yake kwamba bwana huyu alikuwa humu ndani ameingia hivi na hivi.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo yeye anaweza kukusaidia wewe, lakini kama amedondokea nje, hayo yanaweza kawa majanga, kwa sababu ukaonekana kwamba wewe yaani yule hakuwa katika uhalifu, kwamba wewe ulikuwa una hakika gani? Umeona?
Au labda ukimpiga kidondoka nje umchukue umweke ndani.
Sasa swala la kumpiga nje, kuchukua kumweka ndani, umeona bwana, hilo nalo lingine kwamba labda wewe ujiongeze.
Yeah.
Umeona bwana, lakini pia wataangalia, umeona bwana, kwamba kweli huyu mtu hapa tukio lilitokea ndani au lilitokea nje, na maana wewe utengeneze hayo mazingira, ehe, ambao pia inaweza ikawa pia tatizo kwa upande wako.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo kama unapokuwa katika ulinzi, natakiwa uangalie vitu, sio mtu kachungulia unampiga na silaha uliyokuwa nayo. Umeona bwana? Ehe, sasa
Yeah.
pale tukaendelea kuwepo. Kuna siku sasa Wakati nipo pale, nipo kama mida saa 9 usiku, akapita mwanadada nje.
Mm.
Nachungulia kwenye ukuta, namuona mwanadada lakini juu na kuwa sioni vizuri, ila namuonea kuanzia chini kwamba huyu ni mwanamke na amevaa nguo za kike, umeona bwana, lakini kichwa mimi nikawa nahangaika. Kwa hiyo mimi nikawa nipe katika tundu zile ruva nani na nachungulia huku namfuata, lakini manukato makali sana yananukia pale, umeona. Basi ilivyofika mida kama saa 10 usiku, saa 10 usiku kuna mida fulani kuna kwa wanaita asubuhi ya uongo.
Yeah.
Yaani hiyo wewe kama hujui usiku unaweza ukachomoka kwa jua kumekucha.
Yeah.
Yaani kuna mwangaza fulani, afu huo mwangaza baadaye unakuja unapoa, yani unatoka kama ndio ishakuwa kunataka kukukucha, alafu baadaye huo mwanga unapotea, inakuja kiza kinene.
Aha. Yeah.
Alafu hicho kiza kikiondoka ndo unasikia swala, yani ile watu wanatayarishwa muda sala unakaribia.
Asubuhi.
Ina maana hiyo inaitwa asubuhi ya uongo hiyo.
Yeah.
Yani ukikurupuka usingizini unajua kumeshakucha, yani unaingia ndani ya 18 hapo.
Okay.
Umeona kwa sababu huo mwangaza baadaye utapotea, afu baadaye utakuja giza nene likishaondoka ndo sasa swala ile.
Okay.
Umeona, mimi mwanangu nikajua tayari kumekucha.
Yeah.
Nilikuwa pale nilipotekepozi nilikuwa nimesinzia. Umeona bwana, alafu simu yangu ilikuwa isha chaji, yani kiswaswadu changu.
Yeah.
Nikajua kumekucha.
Yeah.
Mimi nikachomoka nje, umeona, kwa sababu umeona pale mwenzangu siku alikuja kuchukuliwa usiku ule akaja kwenda kukava sehemu, lakini muhusika yule wa ulinzi pale ambao tunamlinda ajui kwamba kuna sehemu alipelea, kwamba kuna mtu alipata emergency, kwa hiyo akaja kuchukuliwa mwenzangu.
Yeah. Yeah.
Mimi nakuja kutoka pale nielekee homu, najua hii siku kumeshakaribia kucha,
Yeah. Yeah.
saa 12 tena inakuwa muda wote kwamba yani ikishafika saa 12 tu umeona, yani saa kabla saa 12 11 11 kuna mshikaji shamba boy ambaye
Yeah.
anawahi kuja kuosha gari ya mshua.
Yeah.
Vielele hao.
Yeah.
Umeona? Yani yeye huwa anakuja kuosha gari ya mshua, kwa hiyo lazima awai.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa mimi nikaona ngoja nichomoke, sikushakaribia kucha.
Yeah.
Umeona, huyu jamaa si muda huu hata anaingia anakuja, haina haja tena mimi niwepo hapa.
Yeah.
Mimi nikachomoka geti nikatoka. Kutoka kufika sehemu kuna viwanja viwili vya mpira.
Yeah.
Kiwanja cha kwanza kimezungukwa na miti miti mingi sana ile miarobaini. Nikasikia watu wanafanya mazoezi.
Yeah.
Nikasema kumbe kumeshakucha, mpaka saizi watu wanafanya mazoezi.
Aha.
Umeona bwana?
Ukazidi kujiaminisha.
Ehe, basi mimi nikasogea bwana. Nakaribia ule uwanja ambao unapopita sasa mimi ndo kuna ile miti miti. Umeona bwana? Moja kwa moja kilichotokea pale mwanangu, nikasikia utosi unacheza huu.
Utosi wako.
Yani ile cha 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 cha, yani nywele zinacheza.
Yaani mwili unasisimka tuseme.
Mwili unasisimka, lakini kumeanza kwenye nywele.
Eh.
Ah, hii inakuwaje hii? Pale sasa kama nimestuka fulani, yani machale yamenicheza yani, umeona bwana? Alafu nasogea karibu ya ule uwanja, nakuta katikati ya uwanja kuna paka kama wote, yani ndo wachezaji. Alafu waangaliaji pia wako katika ile miti pia paka. Nikajua kabisa wale sio paka, ni viumbe ambao ndo usiku wakati wao ndo walikuwa wanafanya yale mazoezi.
Na okay.
Umeona bwana, ina maana wale walikuwa ni wanga, wachawi.
Wachawi.
Ushaona?
Eh.
Mimi nika mbele kwa mbele, yani sijarudi.
Au kwenda uwanjani.
Huo uwanja sio kwamba unakatisha katikati, yani njia unapita pembeni mwa uwanja ndo kuna ile miti.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nikachoma moja kwa moja, umeona bwana, mpaka nafika mbele kabisa, kuna kona hivi, nikakutana na jamaa mmoja. Ule mshikaji kaniangalia sana, lakini hakutilia mashaka, sababu mimi si nimevaa kiulinzi ki security, kwamba ajua labda ni mlinzi tu, kwamba yuko katika doria zake au nini.
Eh.
Kwa hiyo yule mwana akachomoka. Mimi nakuja kufika nyumbani, umeona bwana, nimetulia, Sasa nipo kitandani nimekaa nashangaa.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.